Jina hili la Serengeti Migration Marathon limetokana na tukio tulilonalo ndani ya wilaya yetu la uhamaji wa wanyama aina ya nyumbu pamoja na wanyama wengine wanaoambatana nao zaidi makundi kwa makundi ambayo ni zaidi ya 1,500,000 ambao huwa wanahama kwa kila mwaka kutoka upande mmoja wa hifadhi yetu ya taifa ya Serengeti kuelekea mbuga ya Masai Mara nchini Kenya na kurudi Tanzania kwa lengo la kukamilisha mzunguko. Lengo kuu, ndugu mgeni rasmi, la kuanzisha mashindano haya au mbio hizi za Serengeti Migration ni kutumia michezo kuhamasisha uhifadhi na ulinzi wa ikolojia yetu ya Serengeti, lakini pia kuhamasisha jamii kufanya mazoezi pamoja na kutangaza utalii wa ndani na nje kupitia michezo. Lakini pia tunalenga kuhamasisha utunzaji wa vyanzo vya maji ikiwemo bonde la Mto Mara ambalo tunajua kwamba bonde la Mto Mara linachukua sehemu kubwa katika ikolojia yetu ya Serengeti. Kupiga vita swala la ujangili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ajili ya kitoweo, ni biashara ndani na nje ya hifadhi ya taifa ya Serengeti kupitia mbio maalum ya anti-poaching run ambazo huwa zinafanyika siku ya pili kule Fort Ikoma. Lakini tunalenga kuleta hamasa kwa wananchi kujenga tabia ya kupenda kufanya mazoezi, hasa kukimbia, kutembea kama ilivyo sera ya taifa kwa sasa, ili kulinda afya, akili na ukakamavu wa mwili na kuepuka magonjwa yasiyokuambukiza kama vile shinikizo la damu, kisukari ambayo kwa sasa, ndugu mgeni rasmi, yanakatisha uhai wa watu wengi kwa kuleta vifo vya ghafla. To kubwa tuliyoiweza kuibaini sisi kama timu ya waandaaji ni kukosekana kwa wadhamini wa uhakika kusaidia bajeti ya maandalizi ya tukio pamoja na zawadi. Mfano, kwa mwaka huu mwandaaji amegharimia maandalizi kwa zaidi ya asilimia 90 na kiwango cha wadhamini kimeweza kuchukua kama asilimia 10. Kwa hiyo unaweza ukaona, ndugu mgeni rasmi, kwa jinsi gani ambavyo bado kiwango cha udhamini kiko chini. Changamoto ya pili ni miundombinu, mfano hususan barabara tunazotumia kwa ajili ya kukimbilia kama route. Hasa tuna kipande kidogo kinachotoka Burunga kuunganisha Buitengi. Ni kipande cha kilomita 3 hivi, ni kibovu sana Mheshimiwa mgeni rasmi, na kimekuwa kibovu kwa miaka yote. Lakini kukosekana kwa barabara ya lami inayounganisha Mugumu au Serengeti na wilaya zingine, mfano Bunda, Musoma, Tarime, na hili limepelekea kusababisha washiriki wengi kutoka nje ya Mugumu kushindwa kufika kwa wakati kutokana na ugumu wa usafiri katika barabara hizo. Ndugu mgeni rasmi, uwepo wa mwamko mdogo wa wenyeji hasa katika michezo ambao kwa sehemu kubwa sisi tunaona wanapaswa kuwa washiriki wengi tofauti na ilivyo sasa.
Ndugu mwandaaji wa Serengeti Migration Marathon 2025, mimi sina maneno mengi zaidi ya kukushukuru kwa namna ambavyo umejitahidi siku zote kutangaza tukio kubwa la uhamaji wa wanyama kutoka Serengeti kuvuka Mto Mara kwenda nchini Kenya. Umejitahidi, mwanzo ni mgumu. Tunaamini kwamba kadri muda unavyozidi kwenda mambo yatakuwa mengi, kwa sababu nimesikia katika risala yako umeelezea changamoto kukosekana kwa wadhamini, lakini naamini kwamba Mungu atasaidia hadi tunapozidi kwenda mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia nichukue nafasi hii kutoa challenge kwa viongozi wetu wa riadha wilaya na mkoa. Ni kweli kwamba hamasa katika tukio hili kwa wenyeji imekuwa iko chini sana sana. Kama mlivyoona, hatukuwa na wakimbiaji kutoka Serengeti, lakini wapo, kuna vijana wetu wazuri tu wangeweza kushiriki. Sasa sijui tatizo nini, na viongozi wapo na wanakiri kabisa kwamba uliwashirikisha, alafu na wao wanakuja kuelezea kama kushangaa kwamba kwa nini washiriki wapo. Sasa sijui wanamshangaa nani? Kwa kweli mimi nimeshangaa kwamba wangeomba radhi kwamba wameshindwa kutimiza wajibu wao kuhakikisha kwamba wanariadha kutoka Serengeti wanashiriki, lakini naamini wamejifunza.
Kama wageni kama Jack Ma wametoka mbali huko, wamekuja hapa na wametisha, yaani wao ndo wanachangamsha tukio hili. Sasa nyinyi mko hapa mmependeza, bado mnasimama na nyie mnashangaa kwamba washiriki hawapo. Watu wanawashangaa na nyie mnajishangaa.
Kwa majina naitwa Jackson Lubasha, ni mmiliki wa kampuni ya Jack Ma Mining and Services, inajihusisha na uagizaji na usambazaji wa vipuri vya mitambo ya migodini. Vile vile ni mmiliki wa klabu moja kubwa hapa nchini, Jack Ma Runners. Jack Ma Runners ina wakimbiaji si chini ya zaidi ya 30 na imekuwa ikihudhuria kila mbio hapa nchini zinazotokea. Kwa ngoja nijikite kwa upande wa mbio. Nilikuwa nina oni langu au ushauri kwamba mbio ni faida kubwa sana kwa binadamu. Kwanza inajenga afya ya binadamu, vile vile mbio inahamasisha mambo ya utalii. Kwa hiyo nilikuwa naomba sekta zinazohusiana na mambo haya ya mbio hususani upande wa utalii waangalie waweze kunyanyua na wao kama vile walivyo wenzetu wa upande wa football club, kwa sababu wao wenzetu wamepewa vipaumbele vikubwa sana, na ukiangalia wote tuko sawa. Kuna rais wa shirikisho la mpira wa miguu, vile vile kuna rais wa shirikisho wa mbio za riadha. Kwa hiyo waangalie usawa, na sisi watu wa mbio wana riadha tupewe kipaumbele kikubwa.
Kwa jina naitwa Abubakar Shwaboi, natoka Mwanza, Jack Ma Jogging Club. Tumekuja kutalii katika Serengeti Marathon inayofanyika katika siku ya leo na kesho. Sisi kama kawaida yetu kila msimu lazima tuje, tumejipanga na mazoezi, ndio maana tumekuja huko. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na bosi wetu Jack Ma Jogging Club katuleta huku kwa ajili ya kazi hii. Sisi tuna kazi yetu ndio hii, na ndio maana katuleta huku. Kwa hiyo tunamshukuru pia na tunashukuru Serengeti na pia tunawashukuru Serengeti Media.
Jina naitwa Jane Wilson Thomas kutoka Serengeti, ni mdau wa riadha ya Marathon Serengeti. Marathon Serengeti inasaidia kukuweka mwili wako safi na mazoezi husaidia mwili wako kuwa strong, kuepuka na magonjwa aina mbalimbali kama vile kisukari. Pia marathon ni mbio inayopendwa na wananchi wote mpaka nchi za nje. Mimi mwenyewe naipenda marathon kwa sababu ni
It's beautiful place, beautiful people, and it's good for the environment, anti-poaching and conservation. And I love everybody. It's good.